Sasa wewe William Ruto umeua watoto wetu.
Ladies and gentlemen, siku ya leo naamini kwamba wale majenzi ambao walifariki dunia, familia zao, watu ambao marafiki zao na kila mtu ambaye alikuwa anajua kwamba kitu kama hicho kimefanyika kwenye nchi hii anatabasamu. Ni kwa sababu gani nasema hivyo? Hata yule Gen Z ambaye ni marehemu sehemu yupo siku ya leo, naweza nikasema kwamba anatabasamu. Ladies and gentlemen, why am I talking about that?
If there is any misstep, we apologize.
Alright. Last week kuna vitu ambavyo vilifanyika, lakini kikubwa ambacho watu walizungumzia ni William Ruto kumwomba msamaha Samia Suluhu, rais wa Tanzania, lakini pia kuomba Waganda msamaha kama kuna kitu kibaya ambayo labda Wakenya wamekosea. Lakini pia indirectly William Ruto aliomba vijana msamaha kama kuna sehemu ambayo ameteleza, lakini watu wakaona vizuri kwamba alikuwa amechukua nafasi hiyo kuwaomba majenzi msamaha. Ladies and gentlemen, why am I talking about this? Siku ya leo kuna mtetezi ambaye ametoka kuwatetea Gen Z, na huyu sio mtu mwingine bali ni Rigathi Gachagua ambaye amesimama na kumshtumu William Ruto kwa kile kitu ambacho alikisema, and that is what we want to talk about. Ladies and gentlemen, kama unapenda nchi yetu ya Kenya, nitaamini kwamba wewe ni moja kati ya wale watu ambao kiukweli una machungu na huwezi ukasahau kitu ambacho kilifanyikia ndugu zetu, dada zetu, rafiki zetu, wapenzi wetu, na pia kwa wewe ambaye labda ni mzazi, mtoto wako. Right, ladies and gentlemen, let me say thank you very much for always being a member of Madini Classic Community. Let me say welcome back to our YouTube channel and I hope this finds you in good health. Ni kuombe kwamba unipe support kubwa kwa kusubscribe kwenye channel hii, lakini pia kama tayari umesubscribe kwenye channel hii, ni kuombe kulike video hii ndio tufikie watu wengi ambao wanataka habari kama hizi. Nitasema sante. Lakini pia kando na hiyo, ladies and gentlemen, mnajua vizuri kwamba mimi kitu kikubwa ambacho nakifanya na tunafanya mimi na wewe kama familia ni kumsupport mtu ambaye kiukweli tunamwona anahitaji msaada. Na wiki jana nimepigiwa simu na nikaambiwa kuna mama yetu ambaye ana maumivu makali sana na anataka msaada wetu tumsaidie ili at least aende kwa daktari amfanyie check up, kwa sababu ameugua kansa na amefanyiwa operation nyingi ambazo ata explain, lakini pia kuna sehemu anahisi kama kuna damu imeclot na ndani, nafikiri ni kwenye esophagus, right? Na hicho ni kitu ambacho amesikia maumivu makubwa sana. Kwa hiyo aliniita akanambia, mdogo wangu njoo, mtoto wangu njoo ukanione, na nikaenda nikamwona, na ndio huyu ana explain zaidi.
Mimi naitwa Lilian vile amesema, na mimi ndio mama mwenye naongea juu yake. Nimekuwa na shida kwa muda mrefu. Nilikuwa na shida ya kansa ya esophagus na nilifanyiwa operation ya kifua. Sasa hiyo operation ya kifua na huku nyuma ilikuwa na uchungu sana, hata siwezi inama.
Mm.
Sasa nilirudi Kenyatta kwa daktari for check up.
Mhm.
Daktari aliniambia lazima nirudi tena wafungue tena wajue ni nini mbaya, juu ilikuwa inatoa damu.
Mhm. Hapo ni wapi?
Hapo ni hapo nyuma, na hapo nyuma.
Mm. Mm, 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 okay. Mm. Yeah, naona. Mhm.
Sasa inatoa damu, hata kulala ni shida, hata kukaa siwezi kaa kwa muda mingi.
Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa hiyo ndio shida niko nayo na inanisumbua sana.
Mm. Mhm. Mhm. Operation ya kwanza yenye ulifanyiwa wapi na?
Nilikuwa nimefanyiwa kwa tumbo na shingo, ukitolewa growth ya ile ilikuwa inanizuia kukula, na tena na hiyo ya kifua.
Mhm. Mhm. Mm. Mhm. Mm.
Sasa hii ya kifua ndio imeleta shida sana.
Mhm. Mm.
Now, ladies and gentlemen, mimi nawaomba kama familia kwamba tumsaidie mama yetu Lilian at least aende afanye check up, wamwangalie kama kuna labda kitu ambacho kilienda wrong, wamsaidie. Kwa hiyo naomba tufanye challenge ya 150 ili ikifika maybe, kwa sababu ni urgent na ana maumivu makali. Mimi mwenyewe wakati nilikuwa namuona nilishtuka, so that ikifika maybe on Tuesday ama Wednesday, watu wakitoka kwenye holiday, tumpeleke hospitali akafanyiwa check up, na najua atarudi kusema asante kwa kitu ambacho tutamfanyia, na Mwenyezi Mungu atasaidia na atamstiri kila mtu ambaye ameingiza mkono kwenye mfuko wake na akatoa kwenye situation hii. Thank you very much. Now, back to the topic of today. Ladies and gentlemen, tunakumbuka Kenya yetu, nchi hii yetu ya Kenya imekuwa na machungu makali sana kupitia majenzi ambao walifariki dunia, na kitu ambacho kila mtu alikuwa na expect kuona ni kiongozi wetu ambaye ni Rais William Ruto kusimama na kuapologize na kufeel kitu ambacho labda rafiki, mzazi, mpenzi na relatives wa mtu ambaye alitoweka duniani kupitia finance bill ana feel, right? Now, wiki jana kulikuwa na National Prayer Breakfast ambayo ilifanyika pale Safari Park, na moja kati ya zile vitu ambavyo watu walizungumzia ni maombi ambayo Beatrice Elachi alifanya kwa kusema kwamba we have blood in our hands. Hichi ni kitu ambacho kilifanya watu wengi wakazungumza maneno mengi, na nilikuja hapa na tukafanya analysis hii, tukaizungumzia kiundani na tukaangalia ni kwa sababu gani alisema kitu kama hicho, alright? Lakini pia kando na hiyo ni apologies ambayo William Ruto alifanya kwa rais wa Tanzania Samia Suluhu, Waganda na pia vijana wa nchi hii, alright? Wakati anafanya apology kuhusu vijana wa nchi hii, he wasn't direct kwa kusema kwamba anaomba majenzi msamaha, lakini tunajua kwa akizungumzia vijana ni wale majenzi ambao walitoweka duniani kwa machungu makali sana. Ni kitu ambacho wewe kama unapenda nchi yetu ya Kenya huwezi ukasahau, alright? Now, siku ya leo nasema watu watakuwa wamefurahi kwa sababu gani? Kuna mtetezi ambaye amejitokeza kuwatetea wana majenzi. Lakini ladies and gentlemen, before we get there, nataka ukuwe na mimi mpaka mwisho wa video hii. Kwa hiyo before we get there, naomba uchukue nafasi yako kuangalia video hii. Ni kwa nini na kurudisha nyuma? Kuna sauti ya Wakenya inajitokeza kusema Ruto must go, na ina machungu mengi sana. Kwa hiyo nataka uisikilize video hii, then we come back.
Alright, sawa. Mumechoka? Sema.
Now, ladies and gentlemen, if you ask me ni kwa sababu gani nimecheza video hii, nitakujibu na nikwambie nimecheza kwa sababu ya hasira ambayo nasikia kwenye sauti ya Wakenya wakisema Ruto must go. This was long time ago before Rigathi Gachagua akuja na slogan ya one term. Kulikuwa na watu ambao tayari Wakenya walikuwa washachoka na walikuwa wanasema Ruto must go. Now, ladies and gentlemen, kama wiki jana haukupata nafasi ya kufuatilia kwa makini kitu ambacho William Ruto alisema akisimama hadharani mbele ya umati na kuomba msamaha watu wengine, Wakenya waliona kama madharau fulani. Wakenya waliona kwamba kile kitu ambacho William Ruto anasema ama the way ana put hiyo apology sio vile watu wana expect ama sio vile watu wanataka. Sijui kama ulipata nafasi hiyo ya kuangalia ama kuona video hiyo na kumsikiliza William Ruto akizungumzia hiyo apology ambayo alifanyia vijana wa Kenya. Watu walisema kwamba alichukulia kiuzito sana apology ambayo alifanyia Samia Suluhu, na pia watu wengine wanasema kwamba alichukulia kiuzito sana apology ambayo alifanyia Waganda. Lakini kija kwa Wakenya ambao alikuwa anahitaji kuwazungumzia kwa makini, alizungumzia juu juu. Ladies and gentlemen, kama haukusikia hiyo hotuba ya William Ruto akiapologize, basi video ndo hii hapa, isikilize kwa makini, then we come back.
Friends, our neighbors from Tanzania, if we have wronged you in any way, forgive us. Our friends from Uganda, if there is anything that Kenyans have done that's not right, we want to apologize if there is anything. To our children, if there is any misstep, we apologize. To our neighbors, if there is any misstep that we have done, We want to build the relationship that will make our country great and will take us forward. And to each and every one of us, I know today God in his own way has made it possible for us to build the bridges between our political parties. We now have a broad-based government that brings us more people, more citizens, more into one ecosystem that we can plan together, we can work together for the greater good of our nation.
Now, ladies and gentlemen, after hiyo nafikiri hakuna mtu ambaye alizungumzia issue hii. Wakenya wengi walichukua hivyo, lakini pia kuna watu ambao walijitokeza ambao ni vijana ambao walikataa wakasema kwamba we have not yet accepted your apology, right? Now, siku ya leo inaonekana kwamba kuna tabasamu kwa uso za watu ambao walipoteza watu wao. Actually niseme Kenya mzima. Ni kwa sababu gani nasema hivyo? Rigathi Gachagua amesimama na kutetea wale vijana ambao walipoteza maisha yao, na kitu ambacho amezungumzia, kitu cha kwanza amesema kwamba we are not going to forgive William Ruto. Hicho ndo kitu ambacho amesema, na labda nieleze ni kwa nini amesema we are not going to forgive William Ruto, right? Amesema kwamba kitu ambacho William Ruto alisema ama alifanya akisimama mbele ya watu kuhutubia watu na kuomba msamaha ilitokea kama madharau fulani, right? Na that is not the right way ambayo William Ruto alikuwa anafaa kusimama na kuomba maGen Z msamaha. Ladies and gentlemen, labda unajiuliza angefanya nini ama labda Gachagua anafanya kitu, anataka kitu gani ifanywe ndio labda wale watu ambao walifiwa wa feel kwamba at least President William Ruto ni mtu ambaye is remorseful, right? Anaweza akapologize na anaweza akapata machungu kwa kile kitu ambacho kilifanyika. Nao Rigathi Gachagua leo akiwa anahutubia watu wake, akiwa anazungumza na watu wake ambao wanamsupport, amesema kwamba we are not going to forgive William Ruto, right? Hivyo ndo alikuwa anasema, na anasema vizuri kwamba kama William Ruto anataka kusamehewa, basi inabidi atafute wazazi wa wale Gen Z ambao walifariki, aketi nao chini na awaombe msamaha. Nakumbuka hii kitu ambayo Rigathi anasema, kuna kipindi pia waandishi wa habari wakiketi chini na Ruto walikuwa wamemuuliza kwamba kwa yule mzazi ambaye labda tuseme alipoteza mtu wake, ni kitu gani unaweza ukamwambia? Na Ruto alisema kwamba atawacompensate, alright? Na watu wakakasirika, wakasema kwamba hauwezi ukacompensate maisha. Maisha ni kitu ni Mwenyezi Mungu anapeana. Kwa hiyo hakuna siku hata moja utajitokeza na kusema kwamba unaweza ukareplace maisha na vitu vya dunia, materialistic things kama pesa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo Rigathi Gachagua amesema kwamba William Ruto ni mtu ambaye tayari amefanya vitu vingi, ni mtu ambaye amekosea watu kwa vitu vingi, ni mtu ambaye na kila siku Rigathi Gachagua akiongea anarefer to kitu ambacho kilifanyika Kiambaa, akasema kwamba ile tulimsamehea na tukasahau, lakini hakukomea hapo, alizidi kuendelea na kufanya the very same thing hata kwa maGen Z. Sijui kama tunaelewana. Kwa hiyo anasema sasa hivi hawezi na hataki wa Kenya kumsamehe William Ruto kwa kile kitu ambacho alikifanya, alright? Na akitaka msamaha atafute wazazi wa wale vijana ambao walifariki dunia, aketi nao chini na waombe msamaha. Ladies and gentlemen, tukizungumzia hii issue, najua ni kama nachokonoa vile vidonda vya watu ambao walipoteza watu ambao wako nao karibu, na let me say I'm very sorry kama nitakuwa nimekukumbusha kitu ambacho kinakupa huzuni, right? Mimi ni binadamu pia, na kitu kikitokea we talk about it, we just analyze and see the way forward, and that is why every time napeana nafasi kubwa sana, na hata nisipopeana, it is your right kuniambia opinion yako kwenye comment section kwamba wewe kwa kile kitu ambacho tunazungumzia wewe unaionaje. Ladies and gentlemen, William Ruto ni mtu ambaye ukienda sehemu popote sasa hivi kitu ambacho anaambiwa ni kwamba one term, yani wewe ni mtu ambaye atatoka kwenye hicho kiti, alright? Rigathi Gachagua mahali popote ambapo anaenda, mazungumzo yake inakuwa ni kumtoa Ruto kwenye ile kiti. Lakini leo nataka tuzungumzie ishu ya hawa vijana. Kuna watu ambao niliwaona wakiongea kitu ambacho sikuipenda. Kuna watu walikuwa wanazungumza wakisema kwamba nani aliwaambia wale vijana waende kwenye street? Ladies and gentlemen, Tunapigania nchi yetu wakati kuna kitu ambacho hatukipendi, tunapigania nchi yetu. Kama sasa hivi tunavyozungumza, kuna mwanamke ambaye amekamatwa, na hii ni issue ambayo inaendelea sasa hivi. Kuna mwanamke ambaye alikuwa amefungua website ambayo inamruhusu Mkenya wa kawaida kuangalia Finance Bill 2025 2026 ambayo inafaa kutoka mwezi ujao, alright, na bado haijafika kwenye public portal ambayo Wakenya wataikagua zaidi na kujua ni kitu gani ambacho kinaendelea, ni clause gani ambayo sio nzuri na ni wapi ambayo inatetea mwananchi na ni sehemu gani haitetea mwananchi. Huyu mwanamke sasa hivi tukizungumza amekamatwa na watu wamemsupport sana. Watu wamesema kwamba hafai kukamatwa, ni mtu ambaye anafaa kupewa nafasi afanye kitu ambacho anaweza kukifanya kwa sababu kuna freedom, na ni mtu ambaye hata serikali ingekuwa inafaa kushirikiana na yeye kwa vitu kama hizi, ndio pia kukuwe na njia nyingi za Wakenya kuunderstand kitu ambacho kinaendelea. Ladies and gentlemen, tusipokuwa very careful kwa kitu ambacho kinaendelea, basi even 2027 bado tutakuwa tuna experience the very same thing, tukiamini kwamba basi haya ni mambo tu ya kawaida, hizi ni vitu tu ambavyo vitakuwa vinafanyika na vinapita, alright? As we all know kwamba sasa hivi vitu ambavyo vinaendelea ni kwamba kampeni zinaanza na tuna expect uchaguzi kama 2027, na watu ambao wanazungumziwa sana sasa hivi ukiangalia ni vijana ambao kila mtu, uangalie Rigathi Gachagua, uangalie William Ruto, uangalie Raila Amolo Odinga, uangalie sijui nani, anazungumzia tu vijana akiwaambia kwamba wachukue vitambulisho, wakuwe ready so that when it comes 2027 watu wakienda kupiga kura, vijana ndio wakuwe kipao cha mbele. And now let me ask you, tutakuwa aje kipao cha mbele kama vile vidonda ambavyo tuko navyo havijapona? Alright? And that is why I think Rigathi Gachagua anajaribu kupush William Ruto kuona kwamba whatever happened kipindi cha Gen Z sio kitu cha kufanyia utani, sio kitu cha kufanyia mchezo. Ladies and gentlemen, I don't know what you think about this specific issue ambayo imekuwa raised siku ya leo, na Rigathi Gachagua akisema kwamba William Ruto hatosamehewa kwa kile kitu ambacho kinaendelea ama kile kitu ambacho kinafanyika kuhusu Gen Z. Sijui wewe utaionaje, sijui wewe utaichukuliaje, sijui wewe uko na labda pengine wewe uko na very different opinion, labda utasema hayo ni mambo ambayo yalishapita, tusiyarudie, kuna watu tunawaumiza zaidi. Labda wewe pia utaona ni sawa akiomba msamaha, kwa sababu hicho ni kitu ambacho kinaweza mlimit, alright, kinaweza mlimit William Ruto mpaka afike sehemu ambayo kuna kura ambazo atazipoteza. Lakini kitu kikubwa ambacho nilikuwa nataka nikuelezee leo ni kwamba wale maGen Z ambao walipoteza maisha yao, I'm very sure sehemu ambapo wapo siku ya leo wametabasamu kwa sababu wamepata mtu ambaye amewatetea, alright? Na huyo mtu ni Rigathi Gachagua, na naamini rais wetu William Ruto kwa mapenzi ya nchi yetu na watu wake ambao anawaongoza, na yeye pia ni mzazi, ni mtu ambaye ana watoto, najua ataifikiria kiundani zaidi, ana hiyo nafasi ya kuketi chini pia na kuiangalia hichi kitu kwa makini na kusema kwamba wacha niombe msamaha, kwa sababu nakumbuka hata juzi BBC walifanya ile story ya Blood Parliament na ilifufua vidonda vingi na ile kitu ikaenda viral sana na watu wakazungumzia, na hata international communities ambao pia wanaangalia uongozi wa nchi dunia nzima kidogo walikuwa wanaanza kuingilia kati. So ladies and gentlemen, that is what we had to talk about today. Niambie kwenye comment section unafikiriaje, unaonaje huku mbele kutakuwaje, hivi Rais William Ruto anafaa kufanyaje? Kwa sababu anahitaji hao vijana. Hao ndio vijana ambao mwisho wa siku wanaweka maposters, mwisho wa siku wana mobilize watu wengine kwa kujenga nchi yetu. Hata hizi plan ambazo zinafanyika za affordable housing ni hao vijana ndio bado wanatumika, akisema ana create employment, lakini wakati ambao wanafariki ni nani atafanya hizo kazi? Ladies and gentlemen, let me say thank you very much for always being a member of Madini Classic community. Let me say bye bye and see you on the next episode of the day. Bye.
Sasa wewe William Ruto umeua watoto wetu, sasa unaomba msamaha. Si kwanza uite wazazi uongee na hawa, uombe hawa msamaha na ukubali uliwaua, usiseme ati if. Kwa hivyo mambo ya damu ya Gen Z, tulikusamehea makosa ya zamani. Unajua vile ulifanya pale Kiambaa, si mnajua? Si mnajua vile alifanya Kiambaa? Tukakusamehea, tukakuchagua. Lakini hii umeua Gen Z, hiyo hatuwezi samehea wewe. Kwa hivyo wewe kama unataka msamaha, utafute wazazi wa wale watoto umeua, uwaite pale Ikulu, uongee na hawa, Hawa ndio watakusamehea. Si iko namna hiyo?